Mambo vipi guys? I go by the name Kawina. Sasa hivi wengi wanapenda kuniita Buffalo. Na leo kwenye viatu vyangu nina banga moja nataka niwape. The time ambapo mimi naanza kujitafuta sasa kufanya biashara, niliwahi kuajiriwa sehemu na mtu. Na nilipoajiriwa hapo tulikuwa nafanya kazi tu vizuri as a friend, kama ndugu, kwa sababu kama unavyojua bosi na mfanyakazi kuna mazingira ambayo mnaweza mkaishi vizuri. Sasa kuna siku hiyo mimi nilienda nyumbani kwake kumpelekea mauzo ya ofisini, hesabu. Sasa nikamkuta pale pia yuko na marafiki zake wengine. Sasa bosi wangu alikuwa na gari, na pale katika wale marafiki zake mmoja kaomba atoke na ile gari yake, na mimi ndo nilibaki pale nyumbani. Wakaniambia kwamba nisitoke the time ambayo yule demu anarudi na gari, mlango uwe wazi, tusifunge mlango ili mradi ikifika yeye asipate shida kwenye kuingia ndani. Ila sasa mchezo ndo ulichezeka hapo usiku. The time ambayo mimi ndo nipo hapo nyumbani by kama 9 hivi 10, mimi nikazima nikalala. Cha ajabu tunashtuka saa 12 tumepigwa TV na simu. Alafu kwenye mazingira ambayo hayaeleweki, yani ghafla tu tumeibiwa. Sasa kwenye kupambania pambania ile tukaenda hadi polisi kutoa ripoti polisi. Kwenye kutoa ripoti polisi wakahitaji mtu ambaye halikuwepo ile siku eneo la tukio, ambaye nilikuwepo mimi na huyo jamaa aliyeibiwa ambaye bosi wangu pamoja na huyo demu ambaye alitoka kabla ya tukio kutokea. Ila cha ajabu tulipofika polisi mimi niliombwa hela kwa ajili ya kumpa mpelelezi kama shilingi 50,000. Nikatoa nikampa mpelelezi. Ila mzee kufika polisi mzigo ukabadilika kwamba mimi ndo mwizi. Afu mzigo wote nikapewa mimi kwamba mimi ndo kila kitu, mimi ndo plani, kila kitu ndo nimechonga ule mchongo hadi vitu kuibiwa. Na kujaribu kuongea na bosi wangu ambaye labda nilimpa hata mimi hela imadi kwenye kutafuta vitu vyetu tumpe mpelelezi, akanibadilikia akanambia tuachie polisi wafanye kazi zao. Basi mimi nikaingia ndani, nakumbuka ilikuwa tarehe kama 30 hivi mwezi wa 11, na mimi tarehe 1 ni birthday yangu. Kwa hiyo nilikaa polisi siku tatu. Kwa hiyo ina maana ile 30 mwezi wa 11, tarehe 1 ya mwezi wa 11, ya mwezi wa 12 ni birthday yangu, nilichezea nikiwa ndani. Halafu tarehe 3 ndo nikaja kutoka. Halafu natoka naenda home na kuta wao wamekaa miguu juu. Kati ya demu aliyetoka na bosi wangu wamekaa miguu juu kama wamesahau kama wakunipeleka polisi. Sasa pata picha, wewe ndo umesingiziwa umeiba, umewekwa ndani, birthday yako umeilia ndani. Halafu sasa unarudi magetoni unamkuta yule aliyokupeleka yeye polisi na yule demu wapo miguu juu tu wamepoa. Sasa je, hebu angalia viatu vyangu hapo. Je, vingekubana, vingekutosha ama vingekupwaya?